Bingwa mtetezi Afrika Kusini atakuwa akitafuta ushindi wa pili mfululizo wanapoendelea kutetea ubingwa wao wa Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON dhidi ya Tanzania wakati mashindano hayo yakiendelea nchini Morocco hivi leo. Tanzania wako hatarini kuondolewa kwenye mashindano hayo iwapo hawatapata matokeo mazuri dhidi ya Afrika Kusini, lakini wanapata nguvu mpya kwa kurejea kwa nahodha wao Opa Clement baada ya kutumikia adhabu ya kusimamishwa. Mwandishi wa BBC Celestine Karoney aliyeko Rabat nchini Morocco kushuhudia michuano hiyo ameandaa taarifa ifuatayo.
Nahodha wa Tanzania Clement Opa atarejea kwenye timu hii leo kwa mechi yao ya pili ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa akina dada nchini Morocco. Twiga Stars itacheza na mabingwa watetezi Afrika Kusini mjini Uja. Kurudi kwa Opa kutaimarisha timu hiyo ambayo ilipoteza mechi ya kwanza 1-0 dhidi ya Mali. Opa ni mshambuliaji anayecheza katika klabu ya Mexico ya Juarez. Alikosa mechi ya kwanza kutumikia kadi ya njano katika mechi za kufuzu. Mkufunzi wa Tanzania amesisitiza kuwa mechi ya leo ni ya kufa kupona.
Kwanza kwetu sisi hapa mechi imebadilika, tumetoka kwenye mtindo wa ligi kutafuta points, tunakwenda kwenye knockout kwa sababu tayari nature yetu sisi hapa ni kwamba ni lazima tupate matokeo kwenye michezo miwili inayokuja ili tuweze kwenda mbele.
Afrika Kusini ilipata ushindi dhidi ya Ghana katika mechi yao ya kwanza na wanaongoza kundi C na wanapewa nafasi kubwa ya kudumisha rekodi yao ya ushindi dhidi ya Twiga Stars. Mchezaji mwingine muhimu Clara Luvanga anayechezea Al Nassr ya Saudi Arabia alikosa mechi ya kwanza kutokana na jeraha, lakini anatarajiwa kurejea dhidi ya Afrika Kusini. Hii ni mara ya pili kwa Tanzania kucheza WAFCON na timu hiyo haijawahi kushinda mechi yoyote kwenye michuano hiyo.
Tunapambana hivi sasa kwenye mashindano haya, tutakapofikia tuwe tumefikia, lakini kuhakikisha kwamba kwa gharama yote ile tunacheza edition inayokuja ya WAFCON.
Katika mechi ya kwanza ya siku, Mali itacheza na Ghana huko Berkane. Ghana watakuwa wakitafuta ushindi ili kuepuka kuondoka mapema, huku Mali ambao tayari wana ushindi wakitumai kutinga robo fainali.
Ni Celestine Karoney, mwandishi wa BBC aliyeko Rabat nchini Morocco, anatuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara.
Juma Rabat.
Naam, ndugu yangu.
Unapajua Marabati?
Twende kazi.
Sawa, asante Regina, na moja kwa moja nianze na taarifa za usajili. Tottenham Hotspur wamethibitisha kukamilisha kumsajili winga Mohamed Kudus kutoka West Ham United kwa dau la pauni milioni 55. Kiungo huyu wa Ghana alikuwa na kipengele cha kuuzwa cha pauni milioni 88, lakini West Ham wakakubali kuachia Spurs kwa hiyo 55, na nyota huyu atakuwa anajiunga na klabu hii kwa mkataba wa miaka 6 ukimweka kwenye klabu ya Spurs ya McCoys mpaka 2031. West Ham kwa mara ya kwanza walikataa pauni milioni 50, lakini Spurs walipoongeza 5 ikakubaliwa. Kudus amecheza michezo 65 katika ligi ya England akiwa na West Ham na akifunga magoli 13 na akitoa pasi 9 za mabao. Mbali na Kudus, kiungo wa Nottingham Forest Morgan Gibbs White anatarajiwa pia kufanyiwa vipimo vya afya leo hii kabla ya kukamilisha usajili wake wa kujiunga na Spurs kwa pauni milioni 60. Usajili mwingine ambao unatarajiwa kukamilika ni kwamba Arsenal wako karibu kufikia kumpata mchezaji wa klabu ya soka ya Chelsea, huyu si mwingine bali ni Noni Madueke kwa zaidi ya pauni milioni 50 ambayo inatarajiwa kwamba itafika mpaka 55. Nyota huyo kimataifa England kwa sasa amekubali masharti binafsi na Arsenal, na klabu yake ya Chelsea pia imefikia makubaliano ya awali ya kuruhusu kuweza kuondoka na kujiunga na Arsenal. Madueke mwenye miaka 23 atakamilisha uhamisho wake mara baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia la vilabu ambako Chelsea watakuwa wanacheza fainali dhidi ya PSG siku ya Jumapili. Wakati WAFCON ikiendelea Afrika, barani Ulaya kunapigwa michuano ya Euro kwa wanawake. Jana usiku Finland walitoshana nguvu na Switzerland kwa sare ya goli 1-1, wakati Norway wao wakipata ushindi wa goli 4-3 dhidi ya Iceland. Leo kuna mwendelezo sasa wa michuano hiyo ya Euro kwa wanawake. Timu ya taifa Italia watakuwa wanashuka dimbani kwa kabili la Roja Hispania, wakati Ureno wakicheza na mashetani wekundu wa kike, timu ya taifa ya Ubelgiji. Lakini nikujuze tu kwenye tennis kwa sasa tayari kuna mwendelezo wa michuano ile ya Wimbledon ambako Iga Swiatek amefuzu kwa mara ya kwanza kucheza fainali ya Wimbledon ambako alishinda hapo jana Dhidi ya Belinda Bencic kwa seti mbili ya 6-2 na 6-0 katika mchezo ambao ulichukua dakika 71. Iga Swiatek sasa atacheza fainali dhidi ya Amanda ambaye yeye pia alimshtua nyota namba moja kwa ubora duniani Aryna Sabalenka baada ya kumfunga katika fainali na nyota huyu Amanda akiwa anatinga fainali yake pia ya kwanza ya michuano ya Wimbledon ambako alishinda kwa seti tatu ya 6-2, 6-2 na 6-4. Aya, naambiwa muda si rafiki sana, lakini tu nikukumbushe bana, leo ni nusu fainali.
Naam.
Carlos Alcaraz anacheza pamoja na Taylor Fritz, wakati Jannik Sinner akicheza na Novak Djokovic kwa upande wa wanaume.
Naam, shukran Sheikh Umari.
Ijumaa karimu.
Amin.